Hebu tusomee Zaburi hiyo 66:1. Fanya haraka. Alafu tukienda kwa namna hii, nyinyi Wakristo tukulizeni, je, hivi ndivyo?
Zaburi 66:1.
Ndiyo.
Mpigie Mungu kelele.
66:1 Isaya.
Isaya.
Fanya haraka.
Isaya 66:1 inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema Bwana asema hivi,
Bwana inamaanisha Mungu anasema hivi, Ehe.
mbingu ni kiti changu cha enzi,
Yaani Mungu wa Biblia anasema mbingu ni kiti chake cha enzi amekaa. Ehe.
na dunia
Na dunia ambayo ni ardhi hii tunayokaa wanadamu
ni mahali pa kuweka miguu yangu.
ni mahala pa kuweka miguu yake yeye Mungu. Sasa tukiwauliza akili zao Wakristo, iko wapi miguu ya Mungu hapa? Atwende kwa akili zao. Mungu anasema hii dunia ardhi ni pahala pa kuweka miguu yake. Miguu ya Mungu iko wapi hapa? Sasa unapotoa somo uwe ni mtu mwenye akili na upeo wa kufikiri. Amekwenda kwenye hadithi ambayo Mungu anasema ataweka mguu wake siku ya mguu wake siku ya. Hii ni kuonesha utukufu wa Mungu. Kama yeye ndiyo muumba wa vyote, huo moto utamdhuru kivipi? Yeye ndiyo mfalme wa wafalme ambao siku hiyo Mungu kaieleza hapatakuwa na mfalme zaidi yake. Yaani anaonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu. Ndiyo jana Bwana Kitonga akawajibu vizuri, leo amepotosha maneno, akawaambia hivi, waziri kwetu tunatumia waziri wa mambo ya ndani anapotembelea prison akasema nitakwenda jela ya Shimo la Tewa kutembelea wafungwa, na yeye atakuwa ni mfungwa? Jibu hapana, si mfungwa. Je, ameisha kwenda? Jibu hajakwenda. Sasa mkija hapa mtoe maandiko inavyotakikana. Kijana kakurupuka ruru kaenda kasoma Yohana. Hebu isome kwa haraka 14:1. Uliruka nini hapo? Mimi nakuweka sawa, wewe sikitika tuko.
Yohana 14:14 1 nasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu,
14:1 umeruka nini hapo? Moja. Yesu anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu nyinyi.
mnamwamini Mungu,
Mnamwamini Mungu,
niaminini na mimi.
niaminini na mimi. Sasa unaniambia maandiko hayo useme Yesu Mungu? Wewe unafaa kusimama kufundisha watu? Kama kweli wewe ndio mchungaji mwinjilisti una fikira hizo, wale mamumu watakuwa na hali gani kanisani? Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Na ni herufi ya kiunganisho kutoka katika neno lingine kwenda katika neno lingine. Yesu angekuwa Mungu angesema mnamwamini Mungu, naaminini na mimi Mungu. Tena ukimaliza anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Nyinyi vipi nyinyi? Yaani mnavaa tai kumbe shule hamkwenda bwana. Mnaibisha Biblia. Hebu tusomee 19:17 kutoka aya yangu ya mwisho kama mwenyekiti.
Kutoka 19:17
Ndio. Sikiliza neno andiko ulikuwa hujalisoma. Yaani umevaa tai bila kwenda shule.
inasema hivi, Musa akawatoa hawa watu katika kituo,
Soma. Musa akawatoa hawa watu katika kituo,
akawaleta ili waonane na Mungu,
akawatoa ili waonane na Mungu.
wakasimama pande za nchi ya kile kilima,
Wakasimama pande ya nchi ya kile kilima.
pande ya chini ya kile kilima.
Ndiyo.
Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi,
Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi,
kwa sababu Bwana alishuka katika moto,
kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu.
na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru.
Tulia. Biblia inasema Mungu wenu alishuka katika moto. Sasa toa andiko wapi Mungu wa Biblia alitoka katika huo moto? Unacheka, ulikuwa hujaiona hiyo eh? Umefurahi eh? Sasa toa andiko wapi Mungu wenu alishatoka motoni, kwa sababu Biblia inasema alishuka katika moto na moshi mkuu kafuka. Sasa toa andiko lini Mungu alishuka katika moto. Kwa hiyo unapokuja hapa, ndugu zanguni, zungumzeni aya zinazoweza kuleta ukweli katika mada. Usitoe maandiko kwa kufurahisha watu ili upigiwe aleluya, kulinda sadaka ya kanisa. Usilinde Ukristo, linda maandiko. Sasa ni wakati wa maswali, na sisi ndio tulianza mada kama sikosei, na kama tulianza sisi mada, swali tunaulizwa na nyinyi. Swali la kwanza dakika 3, kujibiwa ni dakika 5, na ninatoa onyo na angalizi pande zote mbili. Asije akapanda mwalimu hapa anaulizwa dagaa anakurupuka na anajibu mchele. Ukiulizwa mchele jibu mchele.
Dagaa jibu dagaa. Hatutaki maneno ya kutengeneza tengeneza hapa na kushusha. Vinginevyo simshushi mwalimu mpaka ujibu hoja. Twende kazi.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Mbona sauti yangu kama isikiki vizuri? Hii mic mnaiminya minya nini huko? Ni kwamba sisi tuko wazi, wala mimi sina haja ya kutoa maandiko, maana ushindi uliopo mimi najua ni wa 100%. Sina haja ya kusema si soma andiko si nini. Unaposikia rais kaenda kutembelea gereza, gereza lile likapigwa kufuli, kufuli likaning'inia mlangoni, huyo ni mfungwa. Hadithi inasema zinakusanyika zile sehemu zinakuwa pamoja humo ndani. Sasa rais akiingia magereza yako wazi, anatembelea baadaye anatoka. Sasa wapi ala akatoka? Hajatoka mpaka leo. Hamna hadithi, Mtume hajasema kwamba atatoka. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo hilo kutoka. Utukufu wa Mungu ulionekana kama moto, sio moto wa jehanamu, ni moto tu kama utukufu, lakini kule ni jehanamu, fila jehanamu halidina fia abada. Moto wa jehanamu, moto wa jehanamu kwa tofauti na mioto mingine. Sasa ni wakati wa kupeleka msiba mwingine au kwenda kugongelea msumari mwingine kwenye jeneza la walimu pale wa Kiislamu. Sisi tunajipigia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kidogo ukalale upumzike mdogo wangu, maana kidogo mko wawili. Na juzi alikujaga mtu hivyo hivyo, wako wawili, kasema naombeni mniombee, tukamwambia subiri tuna maongezi. Baadaye kazunguka kule kaenda kusilimu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wangu mko tayari au niamke nipeleke msumari mimi? Haya chaka, nani mwinjilisti machachari, nenda kalete pale msiba mwingine. Je, Yesu ni Mungu? Mashahidi yote ashatoka, endelea kupigilia misumari huko. Alafu na mimi nakuja huko. Elimu ipo, sisi hapa hatuombi sadaka, nyinyi ndio mnaomba sadaka mpaka mnalalamika. Na wakati mwingine mnaomba sadaka kwa kutumia jina langu, mnaniwekea uadui na Uislamu wakati mimi sina uadui na Waislamu. Waislamu namuona ule kafiri Shedrack, yule kafiri anamchukia Mtume. Acha hizo, ombeni tu sadaka wenyewe kwa mbinu zenu, msimtaje Shedrack mwana wa Mwasonya hali maarufu kama Obama. Mwalimu, lete swali dakika 5.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante. Mimi kwa sababu dakika chache ni chache, tatu ni chache, siwezi kuongea maneno mengi. Naomba niweze kusimamisha hoja baada ya walimu mbalimbali kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu, na mimi niko pale pale katika ile mada. Naomba unisomee Qur'ani 22:75, nitatoa aya tatu kisha nijenge swali langu. Twende haraka haraka mwalimu.
22:75 Inasema 22:75.
Inasemaje? Aha.
Mwenyezi Mungu
Sasa naomba Wakristo na Waislamu msikilize hoja hii. Na Mwenyezi Mungu
huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
na nani? Subiri. Hiyo ni aya ya Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na kina nane mwalimu? Na wanadamu.
Na binadamu.
Kwa hiyo hii ni kazi ya Mungu kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa naomba unisomee kitabu cha Revelation, Ufunuo 22:16. Aya yangu ya pili nijiulize swali.
22:16 Inasema mimi Yesu
Inasemaje? Angalia, Yesu anasema mimi Yesu.
nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo.
Subiri. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu hutuma mitume miongoni mwa malaika na wanadamu. Yesu ndani ya Biblia anatuma malaika. Anatuma malaika. Hebu tuangalie kipindi cha pili, Mathayo 23:34 haraka haraka.
Kwa sababu hiyo, angalieni mimi
Kwa sababu hiyo Yesu anarudi tena. Sasa kwa sababu hiyo Yesu anarudi tena anasema angalieni mimi Yesu.
natuma kwenu manabii.
Subiri. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu kazi yake kubwa hutuma mitume miongoni mwa malaika na wanadamu. Yesu anatuma malaika, Yesu akatuma manabii ambao ni wanadamu. Sasa swali langu nauliza, kwa mujibu wa aya hii ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu ni hutuma malaika miongoni, hutuma mitume miongoni mwa malaika na binadamu, Yesu ametuma mitume miongoni mwa malaika na binadamu, maana akamtuma malaika kisha akatuma manabii. Qur'ani inasema kazi hii ni ya Mwenyezi Mungu. Swali nauliza Waislamu, Kwa kuwa Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu hutuma mitume miongoni mwa malaika na wanadamu, Yesu ametuma mitume miongoni mwa malaika wanadamu. Kwa ajili aya hii, kwa mujibu wa aya hii, Yesu atakuwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nauliza tena swali langu lieleweke. Kazi ya kutuma mitume malaika miongoni mwa malaika na wanadamu ni ya Mungu kwa mujibu wa Qur'ani. Yesu kazi hii ameifanya, ametuma mitume malaika, ametuma mitume wanadamu. Swali nauliza, kwa mujibu wa Qur'ani Yesu atakuwa nani? Asante, naomba majibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni elimu. Waarabu wanasema hapa ni elimu. Elimu ndio inatakiwa hapa. Maana unaposikia Waarabu hawana e wala o, ndio maana Omari wanaita Umari. Hapa panatakiwa elimu, sio unaleta bla bla. Mwalimu amesimika swali na sina haja ya kutoa maandiko, si kule si nini kwako mwenyekiti, kula hiyo mzigo huo.
Haya, na kweli swali hilo ni mzigo, hamna chochote, maskini ya Mungu. Angalieni kijana alivyokuja hapa, kaka anazungusha zungusha mgongo, anasema oh, kwa mujibu wa Qur'ani Mungu anasema hutuma mitume kutokana na malaika na wanadamu. Kijana kakurupuka mpaka Ufunuo 22:16. Aya ikasomwa, imesomwa inakuta Yesu anasema Yesu anatuma mitume. Sasa tukimuuliza hivi kijana, kama kweli Yesu katuma malaika na manabii, hebu panda tuoneshe huyo malaika wa Yesu aliyetumwa na Yesu anaitwa nani? Kwa sababu malaika wa Mungu wote tunawajua, Mikael, Gabriel, Israel, malaika wote wanajulikana. Upande utuambie huyo malaika aliyetumwa na Yesu anaitwa nani? Na hao mitume aliyowatuma Yesu kuja kuhubiri duniani Injili wanaitwa nani? Na jina lao na kitabu chao. Usitutajie wanafunzi ukatuambia ndio mitume, usikimbilie huko, ndio kichaka chako najua. Sasa nakupa mwalimu aje ya kujibu. Unajitetea hapo? Oh, wanasema mimi kafiri. We kafiri ndio, kwani we Muislamu? Panda hapo nani? Allahu akbar. Allahu akbar. Oh, sina uadui na Uislamu. Wewe ungekuwa una uadui usingesilimu. We vipi wewe? Unaniangalia mimi? Mimi nilikwambia uwe Mkristo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Kwanza Fondo ananishangaza na kitu kimoja. Ametoa aya ya Qur'an katika 22:75. Nisome hiyo aya.
22:75 inasema, audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Inasema hivi:
Aha.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika.
Tulia. Kwa lugha ya Kiarabu ilipotaja pale imeanza na Allah. Kwa hiyo aya.